Kuwa msafi tu na nawekwa karibu na watu fulani. So mi mtoto wa kimaskini, kuwa msafi ni lazima, sio ombi.
Nilipenda TBT moja alikuwa na open up Baisa akasema zamani kumbe ulikuwa unamfuata unaenda kwa marehemu mama yake unamwombea ruhusa mwende mkarap usiku kwenye ma concert nini.
Yeah. True that, true that, true that.
Nipe experience hiyo Nyandu.
Na hapo uliponifuata ndo sehemu ambayo nilikuwa nakuja kuchill na Mr.Blue, tunaandika verse miaka hiyo. Sijui unanielewa, yani hapa tulipokaa ndo sehemu ambayo hiyo miaka anayokuambia Heri ndo ilikuwa ndo sehemu ambayo tulikuwa tuna chill na kuandika ngoma zetu za mwanzo kabisa.
Eh. Hiyo kama 2000 na ngapi au 90 na ngapi?
Kwa sababu tulikuwa bado tuko shule, ile ni mwaka kama 2000, mwaka 2000.
Mitaa hii hapa ya shule ya msingi ya Mwongozo.
Yes.
Shida ukumbuki verse za zamani Nyandu.
Eh, si unajua maisha yanaenda mbele. Yeah, maisha yanaenda mbele.
Rudi nyuma.
Yeah.
Umepoa sana saizi Nyandu, sasa hivi yani sisikii sana. Kipindi kwa vurugu nyingi yani majoint yanaenda, makolabo manini.
Majukumu pia ukubwa, si unajua miaka ile ilikuwa mimi nikiamka nawaza kuchora tu magoma na kwenda studio kurekodi. Lakini kwa sasa hivi majukumu pia yamekuwa makubwa, inabidi niamke nijue nini kimeenda wapi, hiki kimefanya nini, mimi natoka wapi naelekea wapi. So ratiba zinanikuta tofauti na kipindi naanza kwenye hii game. So mafani waamini kwamba mimi ni mtu wao, bado siwezi kuacha mziki kwa sababu ndio fani yangu alionipa Mwenyezi Mungu, lakini waamini tuko pamoja.
Experience ya SA umeonaje kule Bongo Flava wewe umekaa sana SA kule.
Yeah.
Imeji upgrade, imeenda viral, imefika mbali au bado ni vile vile?
Nisiwe muongo, yani sisi bado hatujapenya. Kwa sababu gani basi? Kila siku wasanii mimi ninaowaona kwenye mzunguko wa pale ni wale wale, sijui umenielewa. Kwa maana ningekuwa naona vitu vipya ningesema labda tunatoboa, lakini ni wale wale ambao miaka yote wanapata nafasi pale. Kwa hiyo sijawahi kuingia club nikasikia ngoma za bongo zinachezwa klabu ya wao wa South, unanielewa? Lakini klabu ya wa Nigeria, klabu za wa Kenya, klabu za wa Tanzania, hivyo vitu vipo. Kwa hiyo nikisema kwamba tumetoboa, hatujatoboa kwa sababu mafani wetu sio wale wenye taifa, ni sisi wenyewe maforena ambao tumeenda pale.
Ah, kwa hiyo wageni wale ndio wanaosapotiana.
Yeah, wa Rwanda huko, si unajua wale ndio wanatusupport sisi wa Tanzania kwa wingi, hata kwenye show zetu wanakuja foreigners wa Congo, lakini Msauzi ni wachache sana, na ukiona kaja ujue labda kaja na Mkenya fulani au Mtanzania fulani,
Yeah. So shida ni nini Nyandu mpaka Bongo Flava miaka yote hiyo South haijaingia vizuri?
kwa sababu sisi tunawakopi sana wao kuliko wao kutukopi sisi, sijui unanielewa?
Shida ile.
Ya, yani hiyo ni shida kubwa kwa sababu wao wanaona kwa nini sisi mara zote tunaenda kufanya video kwao, sijui nini kwao, vitu vingi. Kwa hiyo wanaamini wao wana uwezo mkubwa kuliko sisi. Sisi tumeshindwa kujiaminisha kwanza. Sijui unanielewa?
So tu switch imeenda tu na flavor yetu ile wenyewe.
Ile ile ya mwanzo tulitakiwa Bongo Flava iwe ile ile ya mwanzo ambayo mtu akisikia anajua huu ni mziki. Sasa hivi kuna watu na huu kunasikia huko Nigeria, ukisikiliza vizuri unamsikiliza Msauzi, ukisikia vizuri unamsikia sijui Mgana, yani unajua zile.
Yeah.
Yeah, hivyo yani.
State pia kidogo.
Ah, state sio kidogo. State sasa ndo kabisa kwa sababu lifestyle yenyewe tunachukua huko huko.
Eh.
Yeah man.
Niambie kwanza msanii gani ambaye hata muda mrefu. Nisikia mnyama kule na upepo muda mrefu sana kule, watu wanamuelewa sana miaka yote and the best of all time. Msanii gani ambaye muda mrefu unamuelewa?
Nayemuelewa mimi
Wanamuelewa South kule kidogo, mbona nakwambia yule fulani fulani.
wa zamani Mr.Blue tu.
Eh. Eh.
Yaani pale Kabaisa hana mpinzani, na kama unaona naongea tofauti, wewe jaribu kuwasiliana na yoyote ambayo yuko miji yote ambayo Watanzania wanakuwepo. Yaani Mr.Blue hata umpeleke kesho pale South bila matangazo bila nini, kuna watu wake fulani atawapata kwenye show na atafanya vizuri.
Shout out Kabaisa. Babylon Bees.